Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Kumbuka hii ni huku Gulf. Huku Gulf kukogo hivi. Jua linalochapaga linachapaga jua moja moto sana. Hiyo ni kitu moja mnatakiwa muelewe. Jua linachapa kama kitu kingine. Kwa hiyo kama uko Gulf na uko sehemu ambako hakuna metro au hakuna train kama Bahrain, lazima uwe na kagari. Na ukiwa na kagari ni rahisi kuwa na kagari Gulf. Sababu unaona magari ni mengi tu, watu wamepaki, wameacha, unaona watu wanaacha magari kila mahali, magari yameachwa. Si sana mtaani ukiacha tu hivi na mtu anakuja anatoa vioo, mwingine anaiba side mirror nini na nini. Sasa huku unaweza jipatia kagari, ukishajipatia kagari na mafuta si ghali. Nitapeleka hata kuweka mafuta leo, muone kuweka mafuta huku si ghali. Not expensive. Kwa hiyo ukishajipatia kagari kako, usio na shida, unajipatia kagari. Na kagari unaweza jipatia hata kama kale kakamene, eh? Kama Mitsubishi Lancer kama kakamene nini? Unajipatia kagari kako kazuri. Unajiendeshea gari moja murua, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio raha ya kuwa Gulf. Alafu tena kitu kingine iliyoko, hakuna ile ukora ndogo ndogo. Gulf hakuna ukora ndogo ndogo ambayo oh, mara unafanya hiki mtu anakufanyia hivi, hapana. Sababu huku rules zinafuatwa hivi. Huku ukinitukana nikakupeleka polisi, kama uko na evidence, my friend, pelekwa speed mbaya sana. Na huku Gulf kuko na freedom. Freedom of work, hiyo ndio kitu kingine ambayo ipo. Lakini sasa kuna watu wanaoteseka kama dada zetu wanaofanya kazi kwa nyumba, wanateseka sababu hizi government zetu hawasimamii kujua wanakwenda wapi, wanaenda kufanya nini na ni kazi gani. Hiyo ndio kitu moja ambayo government kama government inatakiwa zisimamie. Alafu tena kitu iliyoko huku Gulf, kama wewe ni mtu ambaye uko huku Gulf, unataka ujichanue. Wewe kama Mkenya au Mtanzania au Muganda au Mrwanda, ujichanue. Ukiingia tafuta jinsi ya kukwepa chap chap. Jikusanyie kahela kako kadogo, fanya ka investment hapa hapa, ikiwezekana kadogo, and then home pia. Lakini sababu unaishi hapa sana, kama fanya ka investment ka side hustle, tafuta ka side hustle. Kama ni kuchukua chakula or drop kama Talabat baada ya kazi inawezekana, pick up and drop up inawezekana, sababu hizo kazi sasa hivi zimechanuka sana kwa Gulf. Si kama tu ulivyokuwa unasikia watu wakisema majuu majuu ndio kunawezekana. Hapana, hata huku inawezekana sana na ni rahisi sana ukiwa unajua choms. Ujue choms. Leo nataka niwapeleke pia sehemu nyingine hapo mkaone jinsi mafuta ni cheaper huku Gulf. Ukiangalia kwa gari yangu mafuta yako chini kidogo, si ndio? Mnaona pale mafuta yako chini. Nataka niende muone. Mafuta ya 600 Kenyan shillings yanaendaga half tank. Half tank ya gari itaenda na mafuta ya 650. Ni ili ujue huku ni tofauti na Kenya. Na ukiangalia mambo ya huku yako very fast. Hawana ile mambo ya hivi. Kama mafuta kila mahali yanauzwa 10 ni 10. Kila petrol station itauza 10. Si unatoka Kitengela ni 100, ukifika Utawala ni 200, ukifika wapi ni 300. All petroleum station ambazo wana fuel ziko the same. Karibu sana. Tutakuwa tunaleta episode mingi sana na tutakuwa tunapiga watu ma interview hapa hapa kwa hii channel. Tutakuwa tunapigisha watu ma interview watuambie experience yao ya kuwa hapa, ni nini amekisoma, ni nini anaweza ka implement back home na mambo kama hayo. Leo nimewakaribisha. Msiache kusubscribe kwa channel hii. Hapo chini kuna sehemu ya subscribe. Tafadhali subscribe kwa sababu kila nikileta video kama hii utakuwa wa kwanza kuiona, si ndio? Mwenyezi Mungu akubariki na ukumbuke nipo Middle East kabisa. Mwenyezi Mungu akubariki.